Tukiwa tumesimama, hebu tuseme salamu yetu ile kubwa. Amen. Wangapi hawaijui vizuri? Wangapi wanaijua fahamu vizuri? Sasa iseme kwa uzuri wote. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana na kwa pamoja tutatenda makuu. Hebu tumpigie Bwana makofi. Piga makofi mengi tu kwa Bwana. Yeye ndiye atakayetuwezesha. Yeye ndiye atakayetuwezesha. Amen. Bila yeye hakuna uamsho. Niitikie amen. Niombe tukae. Mpendwa mkuu wa chuo, mpendwa makamu askofu wa jimbo na kamati yetu nzuri, wapendwa waangalizi, wapendwa wachungaji, wapendwa wahitimu wa chuo chetu cha kupanda makanisa, itifaki imezingatiwa. Amen. Tuko hapa kwa ajili ya hawa. Hebu simameni tena wawaone. Mkuu wa chuo, umezungumza kuhusu idadi ya wanaotakiwa 40. Kuwapata hawa tunamshukuru Mungu sana. Pigieni Bwana makofi. Pamoja na kwamba mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache, lakini kumpata mtu aliyeitwa ni shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Watu wapo kwenye shughuli na mahangaiko ya dunia hii kutafuta nafuu. Sema amen. Lakini si kutafuta Mungu, kutafuta nafuu ya maisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hawa, na nimshukuru Mungu kwa kamati yangu nzuri, na niwashukuru waangalizi na wachungaji kwamba ametuwezesha na tumeifikia siku hii ya leo. Amen. Wahitimu hongereni sana. Wahitimu Mungu awabariki sana. Niombe mkae. Mpendwa mkuu wa chuo, wapendwa viongozi wa jimbo, wapendwa waangalizi na kamati zenu, mpendwa mratibu, hatujamtaja mratibu wa elimu wa jimbo, wapendwa wachungaji na wahitimu wa chuo cha kupanda makanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika mahafali hii ninapowasalimu kwa jina hili la Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Wapendwa wachungaji, kwa niaba ya jimbo la Mashariki Kati Kaskazini, nianze kwa kutoa pole nyingi sana kwa familia ya marehemu Mchungaji Mkoba, kwa askofu wetu mkuu, kwa wajumbe wote wa halmashauri kuu ya kanisa letu zuri, kwa idara ya elimu na wachungaji wote kwa msiba mkubwa uliotupata hivi karibuni wa kuondokewa na aliyekuwa mjumbe wa halmashauri kuu, mkurugenzi wa idara ya elimu, mkuu wa chuo cha CBC, mchungaji wa kiongozi wa kanisa wa NLCC, Reverend Jonas Mkoba. Msiba huu umegusa wengi na umeleta majonzi kwa wengi, lakini tunalo tumaini katika Bwana sawa na neno lake la Wathesalonike wa kwanza 4:13 mpaka 17 lisemalo, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Nitikieni amina. Nimshukuru mkuu wa chuo, tulishasimama kwa ukumbusho wa ndugu yetu mchungaji na mjumbe mwenzetu wa halmashauri kuu.
Aliyetutoka. Namshukuru Mungu pia aliniwezesha kuweza kuhudhuria katika msiba ule, kushiriki kwa niaba ya jimbo hili la Mashariki Kati Kaskazini. Ninamshukuru Mungu aliyewaita hawa wahitimu wa leo, na ninawapongeza wahitimu kwa kukubali kwa unyenyekevu mkubwa wito huu mzuri wa utumishi na kuwa tayari kuingia shambani mwa Bwana. Leo hii sisi wote tupo hapa kufurahia ushindi wenu na kuitikia na kukubali kusoma katika chuo cha kupanda makanisa cha jimbo letu kwa takriban miezi 5 mfululizo na kufikia tamati ya hatua hii ya kwanza ya kusoma elimu ya Biblia. Pili, ninamshukuru Mungu sana kwa kutusaidia kanisa la Tanzania Assemblies of God ambalo linaongozwa na mpendwa na viongozi wetu wazuri chini ya askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Weston Mtokambali kuwa na mfumo bora wa utoaji elimu ya theolojia hapa nchini. Elimu itolewayo na vyuo vya kupanda makanisa na vyuo mama vya Biblia katika kanisa letu imeendelea kuwa bora na inayokidhi mahitaji ya watumishi wa Mungu wenye wito wa kweli. Elimu hii ni kichochezi kikubwa cha kufikia mpango mkakati wetu wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Ni furaha kubwa ninapowaona wahitimu hawa 28, wa 29 alikuwa ni wa kutoka hapa Sahara, lakini tulipopungukiwa na watenda kazi tukamwambia chuo utaenda baadaye, nenda kakamate kazi ya Mungu ukaisimamie. Kwa hiyo hakutoroka wala hakupotea, yuko kwenye kazi yenye watu takriban 50. Na ni furaha kubwa ninapowaona wahitimu hawa ambao leo tutawatunuku vyeti na kuwapongeza kwa kufikia hatua hii muhimu, huku tukiwa na matumaini makubwa kuwa wengi wenu mnaenda kuanzisha makanisa, na baada ya miaka 2 ijayo mtaendelea na masomo kwenye vyuo vyetu mama, ili muweze kukamilisha ngazi ya stashahada na muwe watumishi mliokidhi kigezo cha elimu kwenye utumishi wenu. Bwana mwitikie amen. Wapendwa wahitimu, ni waase tu kwamba safari ya kusoma bado inaendelea. Msije mkadhani kuwa mmemaliza, hapana. Jambo lingine ninalowaasa ni kumtegemea Roho Mtakatifu kwenye huduma zenu, kumtumikia Mungu kwa bidii, kwa kuwa neno la Mungu katika Yeremia 48:10 linaonya na kusema, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Pia mkawe wanyenyekevu na wapenda ushirika na wachungaji wengine waliopo shambani popote mtakapokuwa, kuwa mkitumika ndani ya kanisa letu. Mkifanya hivyo mtafanikiwa kwenye utumishi wenu na Mungu atatukuzwa kupitia nyinyi. Asanteni kwa kunisikiliza. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana na kwa pamoja tutatenda makuu. Hebu mgeukie mwenzako, tuko pamoja au we are scattered? Muulize, are we together or we are scattered? Asante sana. Basi tuombe kukaa. Tuchukue Biblia zetu tuangalie mausia ya neno la Mungu kwenu wahitimu. Mtazungumza kwa muda utakaotosheleza kwenu, hasa nyinyi mnaomaliza, kuhusu wito wa kichungaji. Kama unaandika Wito wa kichungaji au wito wa kumtumikia Mungu. Kanisa tunalijua, eklesia. Kanisa ni wale ambao wametengwa, wametakaswa, wakawa sasa kwa ajili ya kazi ya Bwana, wakawa kwa ajili ya kujenga, wakawa kwa ajili ya kupanua ufalme wa Mungu. Niitikie amen. Hao ndio tunawaita kanisa. Lakini ukiangalia moja kwa moja unapata picha. Hawa ni wale ambao wameokolewa kwa baada ya kifo chake Yesu Kristo pale msalabani. La sivyo, bila ya kifo cha Yesu kusingelikuwepo na kanisa. Sema amen. Tuko pamoja eh? Kusingelikuwepo kanisa. Kwa sababu moja kubwa kwa nini kanisa lipo ni kwa sababu Yesu alikufa akamnunulia Mungu watu, na watu hao ndio kanisa. Sema amen. Na kanisa tunavyolijua, kanisa ni mali ya Bwana Yesu. Wachungaji tupo eh? Kanisa ni mali ya Bwana Yesu aliyekufa baada ya kuteswa na watu wakaokolewa kwa sababu ya dhabihu ya maisha yake. Mungu ana hamu ya kuona watu wanaokolewa. That is the main concern of God. Watu waokolewe, sio watu wafanye ibada. Sawa, that's not the fundamental reason. Hiyo sio sababu kuu. Sababu kuu ya Mungu anataka watu waokoke. Naomba ulizingatie hilo, wewe uliye hapa, wewe ambaye umetakaswa kwa sababu ya kifo cha Yesu. Upo, there is a reason, and that reason ni wa wewe kuendeleza kuwatafuta wengine kwa ajili ya Bwana. Mbona mpige makofi? Hiyo ndio sababu kubwa. Na unajua Mungu ultimately kitu anachotafuta ni pale atakapokuja watu wake watakapokuja pamoja naye na kuwa pamoja naye milele hata milele. Hilo ndio lilikuwa kusudi lake, lakini dhambi ikalibomoa lile kusudi. Na sasa watu wako mbali na Mungu, lakini Mungu kwa gharama ya ajabu akamwachilia mwanawe wa pekee, akafa juu ya mti wa msalaba baada ya mateso mengi, ili watu warejee kwake kwa njia ya wokovu. Sema amina. Bwana Yesu akasema mwenyewe pale Kaisaria Filipi, tuliposafiri tulikwenda kule, akasema mwenyewe pale, akamwambia Petro, wewe kwa ufunuo huu wa kutambua ya kwamba mimi ndiye mpakwa mafuta, mimi ndiye nimekuja ili kuukomboa ulimwengu, ninakwenda kujenga juu ya ufunuo wa neno hilo kanisa langu. Sema amen. Kwa hiyo ukiliangalia kwa msingi kabisa, kanisa ni mali ya Bwana. Kwa hiyo nikuonye mchungaji unayeliona kanisa hilo kama mali yako, na shetani akijua atakusumbua, atakusumbua sana. Mimi nilipokuwa naanza kanisa hili nililibatiza kwa Yesu, ili kanisa la Bwana, na kwamba kama kuna jambo lolote Bwana anajua, kama kuna upungufu wowote Bwana atafanya. Mnanielewa eh? Kanisa sio mali yako, japokuwa kuna kujidhabihu. Ukiona hapa uwanja huu ulinunuliwa ni shilingi milioni 130, lakini sehemu ya pesa hizo ni ekari zangu mbili za ardhi nilizoachilia ili tuweze kukamilisha milioni 1 na 130. Sema amen. Tuko pamoja. Sikupenda kanisa lililojificha mafichoni, nilipenda barabarani. Na tukamwomba Mungu pawe na kituo cha basi tutakapolijenga kanisa, na sasa kipo kinafanya kazi. Kwa hiyo maombi yote tuliyoyaomba tunaona yanafanya kazi.
Yaani vuta vuta we, tukasema sasa vipi Mungu, maombi yetu kwamba tuliomba tuwe barabarani na pale kwenye kanisa pawe na kituo. Unaona pale kwenye magari pale, kile ni kituo. Sema amen. Kwa hiyo wahitimu nisikilizeni, kama alivyosema mkuu wa chuo, kanisa ni kujidhabihu. Amen. Ya, kama ilivyo dhabihu ya Yesu pale msalabani ili kulipata kanisa, na wewe huna budi kujidhabihu. Yule jamaa aliyekuwa anashuhudia hapa anayezunguka zunguka huko Matosa na Goba wakati mwingine ana nauli, anaomba nauli. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwenda kuzunguka zunguka huko nyumba hadi nyumba. Nisikilizeni nikwambieni mzee Mwakanyonga. Zamani mimi usingenilikuta ofisini nasoma mavitabu nimeyapanga pale. Ungenilikuta bondeni naenda huko na huko kule. Lakini hiyo nayo nimekoma sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nipanue, sina mahali pa kuweka watu kwanza, ndio naanze kwenda tena huko na huko kama itawezekana. Lakini kanisa unapolisikia, niangalieni wapendwa. Yaani unapopata wito wa kumtumikia Mungu, yaani ni kama sijui, ni kama mtu ambaye hajawahi kwenda London au hajapanda ndege. Yaani unavyojisikia moyoni, yaani unavyojisikia shauku kwamba mimi nafungua kanisa na nitakuwa mchungaji mwenyewe. Lo, tamwe tamwe, lakini ngoja iingie mdomoni, ingie tumboni ndio utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuja, nilikuwa namwambia mama, nenda kaandike barua ya kuacha kazi haraka, tusijitanishi, tutaacha tuondoke kabisa, tusijichafue. Najisikia kama, yani ni kama ninakwenda Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nakuja kuanza kanisa lenye watu wawili. Haleluya! Lakini kanisa lenye watu wangapi? Alafu nilipouliza kuhusu pesa zinazopatikana, mchungaji kiongozi yuko kama yupo mchungaji Adrian Salema, nikauliza pesa zinazopatikana ngapi? Akaniambia sadaka ni shilingi 13,000 kwa Jumapili moja, 13. 13? Ilikuwa na Land Cruiser 13? Nikazidisha mara 4 ni 50 na ngapi? Na mbili. Unaona 50 na ngapi? Nikamwambia Mungu, hapana, hujaniita. Mimi nilikuwa napata milioni 2 na alafu kaja kunipa hizi zitatosha nini? Nikafunga siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Nikafunga siku 3 kumuuliza Mungu. Sasa Warumi 11:29. Karama ya Mungu wala wito wa Mungu hauna majuto. Nilipofunga zile siku 3, Mungu anataka kunithibitisha kwamba nimekuita. Ukatokea muujiza. Mungu aliyewaita ni wa miujiza. Lakini nitakuambia baadaye, lazima uzijue kanuni za kupokea miujiza ya Mungu. Vikawekwa kwenye store, alafu na shilingi 200,000 akaacha pale. Sasa nilipofika tu nikamwambia, njoo uone wameleta vitu, mchele, sukari, unga, sabuni, mafuta ya kupikia, kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja na baba na shilingi 200,000 hizi. Nikasema Mungu, naona kweli umeniita. Maana nilishapanga. Nilipanga kabisa niende, wadogo zangu walikuwa Reading, nikasema nitaenda Reading au kwa wanangu Marekani, sitakosa maisha. Sema amen. Nilichokuwa naogopa kuaibika. Sema amina. Tuko pamoja eh? Kuaibika kwamba nimeanza kanisa alafu sina chakula, na ndugu zangu wengine wakanisema vibaya kwamba huyu ameacha kazi, anasema anafungua kanisa, wakatangaza mtamsikia anaokota makopo na anakula polisi. Baadaye nikasema Mungu, naona umeniita. Tukakaa, mwisho wa mwezi ukafika. Yule mzee akaniambia, mchungaji, njoo tukwambie kuna mtu ametoa fungu la shilingi milioni 1 mwezi huu. Kwa hiyo mwezi huu tuna pesa. Sema tuna pesa. Baba, Basi nikainua mikono nikamwambia Mungu nisamehe, niliwaza vibaya. Mwana alizoea watoto nasomesha shule za pesa, unawalisha zoea. Mlelo anaogopa sasa. Alishazoea shule za pesa. Mimi gari linahitaji mafuta nilivurumishe, lakini Mungu akanidhibitishia kwamba ameniita. Kwa hiyo kama umeitwa na Bwana hukujiita. Wito wa Mungu hauna majuto. Alivyosema Bwana Yesu ya kwamba nitakuwa pamoja na nanyi hata ukamilifu wa dahari, na hata kuacha wala hata kupungukia. Na tena anaheshimu hadhi yako na anaheshimu hali ulio nayo. Kama wewe ni wa mbili, utakuwa wa mbili. Halo? Kama wewe umeitwa wa moja, utakuwa wa moja, si zaidi. Kwa kuwa Mungu anatujua mioyo yetu. Kwa nini? Kwa kuwa kanisa, kuna wakati nilikuwa mzee kiongozi nikagombana na watu mahali. Walikuwa wanapanga panga posho ya mchungaji, wanapanga panga, wanapangua, wanaangalia mishahara yao. Nikawaambia huyu halipwi kutoka duniani kama nyinyi, analipa kutoka juu. Na Biblia ya Kiingereza inamweka vizuri, a minister of God, a minister of who? Of God. Ndio mchungaji huyo. Analipa kutoka wapi? Analipa kutoka duniani hapa. Kwa hiyo nikamwambia Bwana, mimi sitakubali kama mchungaji wetu atalinganishwa na mshahara wa kiwanda cha Urafiki. Hapana, hata mimi ninakofanya bandarini. Hapana, lazima we should treat him kufuatana na wito wake. Sema amen. Kwa hiyo tuligombana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wito wa Mungu mnaohitimu hauna majuto. Mnaoanza makanisa, kama umeitwa, kama umeitwa, kama umeitwa hukujiita. Maana siku hizi kuna namna mbili. Kuna watu wanakosa kazi baada ya kuhitimu shule, wanadhani kwamba kuingia shambani mwa Mungu ndio mjibu. Hapana, utasota sana. If it doesn't qualify you, utasota sana. Kwa kuwa kanisa ni la Yesu. Nitikieni amina jamani. Kanisa ni la Yesu. Na akaweka bayana pale Kaisaria Filipi, nitalijenga kanisa langu. Na kanisa linajengwa na Bwana. Sintasononeka nisipopata hela haraka ya kununua viwanja, kwa sababu kanisa lina mwenyewe. Narudia, kanisa lina mwenyewe, na Yesu ndiye mwenye kanisa. Na kwa hiyo wale wanaopenda kucheza na watumishi wa Mungu wanacheza na Bwana Yesu. Amen. Wanacheza na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende mbele. Bwana Yesu yuko makini sana. Anaita watu lakini lazima awadhibitishe. Halo. Na kwenye neno lake aliahidi, yoyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa hiyo lazima wawe kwa watu makini wa kulinda mazao yake ili wasirudi nyuma, ili wasipotee. Halo? Tuko pamoja? Wito ni kazi, sio kutafuta pesa. Pesa tunaweza kutafuta kwa njia ya kununua daladala. Mzee wangu hapa alikuwa na daladala zake nyingi, mzee Swai hapa. Na alikuwa mjenzi, contractor, mkandarasi. Lakini aliacha akawa mvuvi wa watu. Sasa tumaini lake sio ukandarasi wala madaladala. Tumaini lake ni kwa Bwana Mungu aliyemuita. Tuko pamoja jamani? Sikiliza nimalize. Katika Zaburi ya 89 mstari ule wa 20 na kuendelea, utasoma baadaye. Mungu aliyekuita mpendwa mhitimu atakuwezesha. Na kitu cha kwanza atakachofanya, atakupaka mafuta. Alafu mafuta yale yatakutia nguvu.
Alafu huyu anapenda sana sehemu inayofuata, adui hatakuonea. Sema amen. Kama wewe mwaminifu katika kazi ya Mungu, adui hatakuonea. Wakiinuka wazee wa kanisa, wakiinuka washirika, Mungu yuko atawadhibiti. Maana adui hatakuonea. Nakwambia kweli, adui hatakuonea. Hii kazi ni ya Bwana. Hakuna mzee, hakuna mshirika, hakuna atakayesema ili au lile anishinde, kwa sababu ninalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Nipo hapa kwa ajili ya Bwana, nipo hapa kwa ajili ya Bwana. Hakuna adui atakayenionea. Amen. Hakuna atakayekuonea. Maana Mungu amekupenda, amekuchagua, amekupaka mafuta yake. Kwa nini aruhusu watu wakuonee? Hakuna adui atakayekutesa. Amen. Kujaribiwa utajaribiwa tu. Lakini kama mwenendo wako haustahili wito, kila Jumapili utasikia tufani inapovuma sana moyo. Ndio wimbo wa kwanza anaanzisha nao mchungaji. Ni tufani inapovuma. Akija Jumatano, tufani inapovuma sana. Umekosea. Umekosea mwenyewe. Hamna tufani iliyovuma hapo. Ni wewe umevuma mwenyewe. Halo. Kwa hiyo hata mwana wa muovu hatamtesa. Na anasema nitawapiga. Hapa napenda nitawapiga wakuchukiao. We. Unaona hiyo ilivyo nzuri eh? Nitawapiga. Hatari hiyo. Jamani, watapona. Nitawapiga wakuchukiao. Msinichukie nyinyi watu wangu. Nakwambia ni kweli, Meshaki na wenzangu hapo, msinichukie mimi. Nipendeni tu. Mungu ameweka ahadi hapa, ndiye ameniita, atawapiga wanichukiao. Kwa hiyo msiogope. Hata mkiona vita inakuwa kali sana, Mungu atashughulika nao, atawapiga wanaokuchukia. Ni neno la Mungu, ni kweli na ni amina. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia shambani ukiwa umeandaliwa, ni vizuri umjue aliyekuita na anataka nini kwako. Sawa eh? Umjue aliyekuita na anataka nini kwako. Lakini sitaacha kusoma Yoshua 1:7 ninapoanza kuhitimisha. Yoshua 1:7. Naomba mtu mmoja asome Yoshua 1:7. Hello rafiki yangu, how are you sir? How is that big church? Tusomee hapo Yoshua 1:7. Sikiliza bwana, hakuna endelea, endelea, asante.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, wala usiache kwenda mkono wako wa kuume au mkono wako wa kushoto, upate kufanikiwa sana katika kila uendapo.
Niandike neno hilo. Nisikilize, uwe hodari. Hii kazi haina mchezo, inahitaji uhodari. Inahitaji uhodari. Blanka, inahitaji uhodari. Inahitaji uhodari. Sio nyie wanaume mnangojea kuamshwa na wake zenu. Wewe ndio unamwamsha mke wako. Mimi sijawahi kuamshwa na mke wangu. Sijawahi kuamshwa at this age. Sijawahi kuamshwa au na kengele. Yaani unategea simu unasema hii ite safari, hapana. Be in the spirit. Sema amen. Be in the spirit. Kwamba muda wangu wa kuamka ni saa 8. If you are in the spirit. Na roho, kwa sababu hailali, mwili ndio ulilala, utaamka. Nasema utaamka. Mimi kila siku asubuhi saa 11 kasorobo niko hapa mpaka saa moja, mpaka saa 1 kasoro dakika 20 niko hapa. Nimelala hapa na muita Bwana. Ndio wito huu. Ndio maana ya wito huu. Sio suti hizi tunazovaa. Suti zitakuja, lakini sio hizi suti. Suti hapa. Hapa madhabahuni. Sema amen. Sema amen. Ukitaka heshima ya Mungu lazima uunganishwe vizuri na Mungu. Ndio wito huo. Uunganishwe vizuri na aliyekuita. Na huwezi kuunganishwa kama huombi. Huwezi kama kuunganishwa. Tunaunganishwa, we are connected through prayer and faith.
Halo? Ukiwa connected wewe hata utanawiri uso. Watu watasema mbona umebadilika? I am connected. Sema amen. Mwambie mwenzako I am connected. Nimepakwa mafuta, I am connected. Hello? Bwana asifiwe. Kwa hiyo Bwana, maneno ya kitabu hiki cha Torati yasiondoke kinywani mwako. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitayaogopa mabaya, kwa maana Bwana uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Tuko pamoja? Waandaa meza mbele yangu, ataandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Amen. Na mafuta amekupaka, umenipaka mafuta kichwani, kikombe kinafurika, kikombe kinafurika, kikombe kinafurika. And then kwa sababu you are connected, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele, nami nitakaa nyumbani milele. Tuko pamoja? Utafurahia utumishi. Lakini if you are not connected, unatafuta pesa, unatafuta mambo yako, una bidii, neno la Mungu alipo ndani yako. Ukiambiwa hiki na askofu, unaweka midomo hivi, nasema huyu naye si ameitwa, nimeitwa, lakini niko kwa wakati huu mimi ni kiongozi wako. Ni kiongozi wako. Mimi sitaenda vikao vingine, sitaenda kabisa. Kwanza wanatusumbua sana, utasumbuka wewe. Narudia, utasumbuka wewe. Nakwambia kweli, utasumbuka wewe. Neno la kiongozi wako alilolitamka limefungwa mbinguni. Nenda uwe mtiifu na mnyenyekevu, ndipo Mungu atakuinua. Lakini ukaweka moyo wa kiburi, mi mkubwa, mi naweza, mi najua, yule kwanza hajui kama mimi, kwanza hawezi kama mimi. Kwa nini akawekwa? Kama Mungu aliona hawezi, kwa nini akawekwa? Bwana Yesu asifiwe. Wahitimu, mnanielewa? Lazima mnyoshe mapito ya maisha yenu, myatengeneze vizuri. Uwe mtu wa bidii, uwe mtu shujaa na hodari, mwenye kuwa na uwezo wa kuamua mambo bila kuogopa. Najua mchungaji azimi simu. Kuna wachungaji wangu wanazima simu. Mchungaji uzimi simu. Mama ni mjamzito, saa 8 anapelekwa hospitali, unasikia simu. Mchungaji, ndio tunaenda sasa hospitali kujifungua. Siku moja ilikuwa saa 9 hivi. Nasikia mlango unagonga, gog, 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 mchungaji, mtoto ameungua moto. Twende, twende, twende mchungaji. Mimi ilibidi nivae haraka haraka, mchungaji ameungua moto, tunakimbilia hospitalini jeshini kule. Ndio uchungaji huo, sio kuvaa suti. Amen. Siku nyingine anakuja mtu saa 9, njoo mchungaji, kuna mtu amefiwa na mama yake, hatuwezi kumwambia, ila tumeona wewe tu ndio unaweza kumwambia. Nikaamka. Nikaamka, nikavaa, nikaenda nikawakuta nyumbani. Sasa lazima uwe na hekima ya Mungu. Tuko pamoja? Lazima uwe na hekima ya Mungu. Watu hawaambiwi mambo ya kuwashitua. Halo, hata mimi sitaki mtu wa kuniambia mambo ya kunishtua, na sitaki, naweza kumpiga kibao mtu, kwa sababu ni lipi lililo jipya chini ya jua? Ni lipi linaloshangaza? Kama ni kutenda dhambi, wanatenda dhambi wengi kila siku. Fulani limeonekana amefumaniwa, ndio, let it be. Litashughulikiwa taratibu. Sio mtu haraka haraka kushughulikia masuala hata ya kanisani. Sio mtu haraka haraka. Tuliza moyo wako, upate direction ya Roho Mtakatifu. Wewe haraka haraka, nitamtenga kesho. Utamtenga kesho, umemsikiliza, umejua mazingira yake. Huyu ni mwanadamu, msikilize. Sema amen.
Hatuendi haraka haraka, haitakuwa na baraka kwenye utumishi. Hawa ni watu ni wadhaifu. Jua tu ni watu ni wadhaifu, anaweza akapatikana na kosa saa yoyote ile kama mwanadamu, si ndio? Hii take time, shughulika naye, acha haraka haraka. Bwana asifiwe. Zaburi ya 32:8 atakufundisha mambo yote ya kitumishi. Mimi sikujua mambo ya uaskofu yanakwendaje, wala sikuenda chuo cha uaskofu, lakini nashukuru tu kidogo nilifanya na Kameta miaka 4. Lakini Mungu anakupa akili. Nikawa namuuliza mwenzangu, mbona nyinyi mmeenda kurupuka pale? Shiriki na wachungaji hivyo. Hatuendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna approach ya kwenda kufuata mambo. Na hii tunaipata wapi? Mungu anakuambia atakufundisha na atakuonyesha njia ya kuendea, atakushauri, na pamoja na kukushauri hakuachi. Jicho lake wewe Makajwanga, jicho lake likifanya nini? La kutizama, ili kama you are going wrong akunyakue akurudishe kwenye njia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima namaliza, uwe na ushirika, imebidi nilipue na wakaribu na aliyekuita, yeye mwenye kanisa lake ambaye ni Yesu Kristo. Ujenge mahusiano imara. Jenga mahusiano imara kwa maisha yako ya utakatifu. Usijitie kwenye dhambi ukasema atakuwa na wewe. Hatakuwa na wewe, atakuacha uende katika tamaa yako. Lakini jenga uhusiano na wewe. La kwanza unalotaka kuona ni utakatifu. Tembea katika utakatifu. Sema amen. No matter what happens, no matter what goes happens, Mungu atakusaidia. Sema amen. Hawezi kukuacha. Alilolisema atalitimiza. Lazima uwe na imani, umngoje Bwana. Amen. Sio mtu haraka, mngoje Bwana. Hutoi, mchungaji nisikilize. Kama hutoi vizuri, unatoa hela kichele ya kuhesabia mfukoni nyuka. Unatoa hela, hujajiandaa from Monday to Sunday. Yaani hujui unatoa sadaka kiasi gani, hujui, you don't know, mpaka useme ni wakati wa sadaka. Jamani, inukeni tunaenda kutoa sadaka. Unafikiria ni mahali bani pana 5,000. Na unadhani kwamba unafanya vizuri. Mahali gani pana 5,000? Unajua huku kumejaa 10,000 10,000. Mahali gani pana 5,000? Na karibu umwambie katibu akupe change. Hapana. Ukitaka kanisa lako liwe la utoaji, wewe umwambie, umuonyeshe Mungu kwamba ni mtoaji. Na kufundisha siri hiyo. Niangalie mchungaji, wala I don't care. Niangalie. Ukitaka kanisa lako liwe lenye sadaka ya kutosha, muonyeshe Mungu kwamba wewe unamheshimu kwa sadaka yako. Narudia tena, muonyeshe kwamba ni Jumapili unajiandaa, Jumapili umeshajua natoa kiasi fulani. Mimi nikiwa nakuja nikaangalia mfukoni hamna hela niliyopanga, namwambia driver twende ATM haraka, sina sadaka ya kutosha. Na naichukua, naipanga, namwambia mke wangu weka kwenye bahasha ya uinjilisti hii, ya sadaka ya kawaida hii hapa. Hey, na inapanda. Kwani watu kazini si wanapanda mshahara? Utalipa 10 miaka yote wewe ni upate promotion. Inapanda. Sio mwaka jana ulipe sadaka ile ile ya mwaka jana, ile ile ya mwaka juzi 5,000, na unaridhika tu unasema Mungu ataleta watu, ataleta ile. Hawatakuja. Na sadaka itabakia hiyo hiyo ulio nayo. Utaona matafungu la 10 likigeuka, ikija corona ndio utachagaa. Ita drop mpaka mwisho. Ikija corona utashangaa. Kwa hiyo ninyi mlioitwa mmeamua vizuri. Tendeni neno la Mungu na Mungu atawatendea mema. Simameni imara kwa imani na Mungu na mambo yenu mazuri. Mtajenga makanisa mazuri. Mtaweka na kiyoyozi. Wewe kama kanisa lina sadaka unaweza kuwashawasha hizi AC humu ndani.
Nikuulize swali sasa hapa, wewe unaweza kuwashawasha hisi hizi zinawaka humu ndani siku yoyote pale kama kanisa lina nini? Lina pesa, utawasha? Kwanza ukiwasha tu hela yote ya mwezi kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtiini Mungu, simameni na Mungu, iweni imara katika kazi yake. Mungu kila unachotaka atakupa. Amen. Anasema atakupa haja ya moyo wako. Amina. Atakupa haja ya moyo wako. Tusimame juu. Akiniita taitika, akiniita taitika, akiniita ntaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi, imba, fanya kazi Bwana, kazi ya Bwana. Oh, nitafanya, fanya kazi, fanya, oh, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Milimani, mabondeni, milima. Tuimbe wote jamani. Mabonde, ni milima, ane mabonde, ni nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi, fanya kazi bila kuchoka, kazi ya oh, nitafanya, oh, fanya kazi, fanya kazi, kazi ya Bwana. Mungu akiwa na ninyi mtafanikiwa. Mungu akienda na nyinyi, neema yake itakuwa pamoja nanyi. Na wote tusimame, tuwatamkie baraka za Mungu, tuwatamkie ulinzi wa Mungu, tuwatamkie uongozi wa Roho Mtakatifu. Wachungaji njoni, wachungaji njoni, ni waombe wachungaji wakina Baba yetu, katika jina la Yesu, wewe umetukuka sana juu ya mbingu za mbingu, na wewe umetukuka sana katika utumishi wetu ambao Bwana umetuita na kutupanda shambani mwako. Asubuhi ya leo Mungu, tazama hawa ambao uliwaita na kuwapanda chuoni. Leo ni siku ambayo wamehitimu na sasa wanaondoka wakiwa mmoja mmoja. Bwana, naomba waelekeze. Bwana, ninaomba waongoze. Bwana, ninaomba washauri. Bwana, ninaomba wasaidie. Ukawe pamoja nao watakakokwenda. Walinde ee Bwana, watunze ee Mfalme wa amani, wapiganie ee Mungu mwenye nguvu. Usiwaache, usiwaache hata mmoja. Mimina Roho wako Mtakatifu juu yao, mimina Roho wako Mtakatifu juu yao. Wapake mafuta, wapake mafuta mabichi, wapake mafuta ya utumishi, wapake mafuta ya kuchunga, wapake mafuta ya kuhubiri, wapake mafuta Bwana na kuwatenga kwa ajili ya shauri na kusudi lako. Watembee katika mafuta yale, watiwe nguvu katika mafuta yale, wafanye utumishi katika mafuta yale, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea mafuta, pokea mafuta mabichi, pokea mafuta mabichi, pokea mafuta mabichi, pokea mafuta mabichi, pokea mafuta mabichi. Utengwe na dunia, utengwe na dhambi, utengwe na tamaa, utengwe na vishawishi vyote, na uende katika nguvu ya mafuta hayo, uende katika nguvu ya mafuta hayo, Ukamvunie Bwana mavuno, ukamvunie Bwana mavuno. Ripo sakoi ria baba marapo soko boria bakusi ramo robo sapa poropo sia bakusi ripo popo sakarabakando paro boria kai bakando waunda shaka paparabasaka Jomo soko ripo kanda ria sia ramakoi ramakoi ria baba ramakoi porobobosia ramakoi shaka bakanda waunda. Pokea mafuta, pokea mafuta, upako, upako wa Bwana ukujilie juu yako, upako wa Bwana ukujilie juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa mtumishi wako huyu, asante Mungu kwa mtumishi wako yule, asante Mungu kwa hawa uliowachagua, asante Mungu kwa hawa uliowaita. Riporobo sakaria baba kanda shama koisi ya pakanda wakusi hori arababa saka rio robobosika romo koi makanda hura wasaka para baba sakaria bakanda wahunda roposia. Waliojazwa Roho Mtakatifu wanene kwa lugha, mliojazwa Roho Mtakatifu mnene kwa lugha na kuambukizana wote. Posaka papa papa rabo posaka raba baba baba sika. Mfalme wa falme, kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunaomba na kupokea na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Piga makofi mengi kwa Bwana. Piga vigelegele vingi kwa Bwana. Piga vigelegele vingi kwa Bwana. Shangilia Mwokozi Yesu. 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 Katibu njoo huku, washike mkono ya wapongezi. Sasa njoo picha kwanza. Haya, kabla ya mashada Maiki hapo umepeleka. Bwana akubariki. Bwana akubariki sana. Mungu akubariki.
Amen.
Bwana awabariki. Bwana awe pamoja nawe. Bwana akubariki sana. Amen. Usiondoke, tunapiga picha hapa kwanza.